Unlike women, men tend to go out of their way to achieve their dubious feat. However, some of their gambles make them to scratch their head.
Wakati nilimpata, although alikuwa bado hajamaliza shule, lakini kwa hiyo muda alikuwa ameacha shule kwa ukosefu wa school fees, sababu kuna vile alikuja akapata mimba na akazaa. Sasa ikabidi sasa shule awache kwanza. Kaniambia aliachia form 2. Sasa kuanzia hapo ndio nikamwambia nitamregesha shuleni ili asoma amalize kidato cha 4. So hapo nikaenda nikaongea na wazazi wake na tukakubaliana ya kwamba naweza mregesha shule akasoma.
Hi, how are you?
Yes, I'm fine.
Thanks so much for creating time for us. Kindly introduce yourself and tell us your story. Nini kilifanyika? Ni vipi ulijikuta umeweza kusaidia your mpango wa kando na baadaye akaja akakuacha?
Ya, kwa majina naitwa Wilbur Choka. Mimi ni mzaliwa wa 4 katika familia, na kwa baba mimi ni mzaliwa wa namba 48. Yo, mimi nilikuja Nairobi. Oh, niko na familia, bibi na watoto. Na wakati nilikuja Nairobi na nikapata kazi na kampuni moja inaitwa Calwax. So Calwax ni kampuni ya kutengeneza sufuria. Na wakati huo nilikuja nikaoa. Baada ya kuoa sasa ndio nikaja kupatana na hii mpango wa kando. So kwa hiyo kukutana na huo mpango wa kando,
Ulikutana na mpango wa kando kwa ajili ya shida? Ulikuwa na shida, ulikuwa unataka kuondoa kimajonzi ama ni pesa zilikuwa za kusumbua?
ya naweza sema Mswahili alisema maskini akipata pesa matako huliambwata. Kwa hivyo kuna pesa ilikuwa imepatikana. Ya, nilikuwa nimepata pesa. Sasa nikaona hiyo pesa bado kuna vile familia yangu inaweza kuwa sawa na bado mimi pia naweza ingia katika hiyo mpango wa kando na nikawa sawa bado. Ya.
So mkipatana mlipatana kivipi?
Tukipatana na huo mpango wa kando ilikuwa ni kabash ilikuwa nimeenda bash kwa rafiki yangu, na hapo hapo ndio tulikutana na huyo mpango wa kando. Tukajuana. Baada ya kujuana ndio tukaanza kutongozana. Sasa ndio mambo ikaanza hapo. Ya.
Niko na ufahamu kwamba ulimpata akiwa katika shuleni. Nataka sasa utusimulie ni vipi ulimkuta akiwa wapi na ulimfikisha mpaka mahali gani?
Wakati nilimpata, although alikuwa bado hajamaliza shule, lakini kwa hiyo muda alikuwa ameacha shule kwa ukosefu wa school fees. So hakuwa anasoma hiyo wakati. Lakini sasa wakati nilikuja kuanza kuongea na yeye na kuanza urafiki, ndio nikajua ya kwamba kuna vile alikuja akaachia kwa njia, sababu kuna vile alikuja akapata mimba na akazaa. Sasa ikabidi sasa shule awache kwanza. Kwa hiyo harakati nikaja nikamuuliza, kaniambia aliachia form 2. Sasa kuanzia hapo ndio nikamwambia nitamregesha shuleni ili asoma amalize kidato cha 4. So hapo nikaenda nikaongea na wazazi wake na tukakubaliana ya kwamba naweza mregesha shule akasoma, juu singependa kufanya
So the parents were aware mlikuwa na uhusiano?
So wazazi wake walikuwa wanajua ya kwamba niko na uhusiano wa kimapenzi na msichana wao. Na hapo ndio tukaelewana ya kwamba wacha nimrudishe shule aende asoma amalizie. Nilimchukua akiwa form 2, nikaanza kumlipia kuanzia form 3 mpaka form 4 mpaka alipomaliza shule. Hapo hapo ndio wazazi tukakubaliana wazazi ya kwamba sasa mimi naweza mchukua nikamuoa kama second lady.
Ah, pia ulikuwa unajua, walikuwa na ufahamu umeoa. Wazazi walikuwa na ufahamu ulikuwa na bibi wa kwanza.
Wazazi walikuwa na ufahamu nilikuwa na bibi wa kwanza. So baada ya kumaliza kidato cha 4 ndio nilimchukua sasa akawa kwa nyumba kama second lady, kama bibi yangu wa pili. Hapo hapo ndio niliona ni vyema nisimwachishie tu hapo, nimpeleke college aendelee na masomo yake. So sikufikiria mambo ya kuzaa kwanza, sababu nilikuwa najua hiyo tayari niko na watoto kwa huyu bibi mkubwa, na yeye kwanza nimtafutie maisha kwanza, ndio hii mambo ya kuzaa itakuja baadaye.
Tayari una watoto.
So nilimchukua nikampeleka Utalii College, akafanya certificate, akafanya diploma. Baada ya hapo ndio nikaja nikamtafutia kuna marafiki zangu tulikuwa tumeenda kujivinjari nao, wakawa wanaongea mambo ya kazi. So hapo ndio niliamua kuwaongelesha, nikasema niko na bibi, niko na msichana mwenye amemaliza shule, amemaliza college, amefanya hotel management na hana kazi. Hao wakaniambia wao wanafanya Arab Emirates na hao ni wasimamizi huko. Kwa hivyo huko walikuwa wanatafuta watu wa kuajiri kazi. Sasa ya flight attendants.
Flight attendant ama
So wakati niliwatajia hiyo nikasema ako na diploma in hotel management. So wakaniambia itabidi sasa tuone kando. So kwa hiyo kuona kando, najua tu kuona kando ni hiyo inamaanisha ni pesa. So nilijituma sasa kimfuko.
kivipi? Si ndio ulijituma, ulitoa pesa ama na
Ya, nilijituma kimfuko. Sasa ilikuwa labda lazima nitafute pesa. Na nikaja nikatafuta pesa, nikawaita tukakaa. Huyu msichana wakachukua majina zake, wakamuita aende afanye interview. Kwa hivyo so kwenda kufanya interview tayari nilikuwa nishamalizana nao. So hiyo interview ilikuwa tu
ushahongana? Ulikuwa ushahongana tena.
nilikuwa nishahongana tayari. So hiyo interview ilikuwa tu lazima atapita, sababu nilikuwa tayari nishatoa pesa. So hivyo ndio ilikuwa. Akaenda akafanya interview, akaja akapita. Baada ya kupita, tukaanza sasa harakati za kutafuta, sababu hiyo kazi ilikuwa hata anzia hapa Kenya, anaenda kuanzia Dubai. So ikawa sasa ni mambo na kuanza kutafuta passport, kuanza kutafuta visa.
Mwaka gani huo sasa?
Huo ilikuwa ni mwaka wa 19 20, 20, 208. Ilikuwa 208. So hapo ndio tulikuja tukatafuta hizo zote na huyu msichana akaja akaenda. Nilitumia pesa mingi sana kutafuta kufikia hapo, maana kuhongana hiyo kazi ilinigharimu, naweza sema hiyo ile pesa ambayo nilitumia.
Unaweza sema.
Okay. Kupata hiyo kazi kwa kuhongana nilitumia karibu 300,000.
Kila kitu kumalizika.
300,000 kila kitu, kuhongana yote.
Na hizi pesa ulikuwa nazo mkononi ama ni pesa ulikuwa unakopa ama ulikuwa unaomba?
Baada ya hapo hizo sasa nilikuwa nazo mkononi. Haya, baada ya hapo ikawa ni kuprocess medical, air ticket na visa. Hiyo pia ikanigharimu zaidi ya 500,000. Na sasa hiyo ilikuwa sasa ni pesa ya loan, kuchukua kukopa kwa watu, zingine kuchukua kazini loan, hivyo hivyo.
So roughly you spent almost 800,000.
Roughly I spent almost 800,000 kwa huyo msichana kuvuka na kwenda Dubai.
So wakati ambapo uliposhughulika hizi vitu zote na akaweza kuenda, mlipoagana ilikuwa mliagana kivipi? Ilikuwa ni ile maagano ya upendo ama ilikuwa kivipi?
Wakati nilikuwa sasa natumia hizi pesa, kulikuwa na mkataba wenye tulikuwa tumekaa naye tukaelewana na yeye. Na hili jambo tulihusisha mpaka hata wazazi pia. Maana wazazi pia walikubali msichana wao kutoka, na sababu ni pesa ilikuwa inatumika na ingine nilikuwa nachukua kwa watu. Wakati tulikaa meeting na wazazi wake, tulikubaliana ya kwamba huyu msichana akishaenda, hii pesa tutasaidiana kulipa ili tulipe wale ambao tulikopa kwao, tuwaregeshee pesa yao. Baada ya hapo ndio tutajua sasa maisha vile itaendelea. Wakati sasa alitoka akienda, alienda kama tayari tushakubaliana, akifika pale tutasaidiana kulipa. Lakini wakati alifika mwezi wa kwanza akaniambia, hii mwezi haitawezekana maana niko kwa probation, so pesa haitapatikana. Mimi pia nikanyamaza. Baada ya kunyamaza nikakaa, tukawa tunaendelea tu kuongea kwa simu, tunaongea, ananipigia nampigia. Mwezi wa pili ulipofika aliniambia baada ya kwa probation, sababu ni miezi 3, akaniambia usijali, maana hii pesa nikipata yote nitakupatia nusu ya hiyo pesa, uende ulipe hizo madeni.
Na ulikuwa unafahamu ni pesa ngapi alikuwa anafaa kupata?
Ile pesa yenye alikuwa anafaa apate, wakati tuliangalia mshahara wake alikuwa anaenda kuanza na 120. 120. So alikuwa ameniambia ya kwamba kwa miezi 3 atanitumia around 200 ya kulipa hizi madeni ambazo tulikuwa tumeacha, alikuwa ameacha nyuma, kunisaidia kulipa hizi madeni. So nilikuwa najua baada ya miezi 3 atanitumia 200,000. So wakati alifika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sikuona chochote. So shida zilianzia kwa hiyo mwezi wa tatu. Kufika tarehe 10 ndio nilimpigia simu nikasema, Zaina, bado hujapata pesa. Jina alikuwa anaitwa Zaina. Nikasema, Zaina, hujapata pesa bado, juu wenye pesa wananipeleka mbio, wanataka pesa yao. Akaniambia, hiyo pesa unasema ni pesa ngapi? Nikasema, si unajua ni pesa ngapi? Akasema, haujailipa chochote. Nikasema sijalipa chochote juu sina pesa. Akasema, wakati tulikuwa tunakaa Nairobi, si nyumba yangu ulikuwa nalipa? Nikasema nilikuwa nalipa. Na chakula si ulikuwa unanibaia? Nikasema nilikuwa nakubaia. So hii chakula yenye ulikuwa unanunua na hii nyumba, pesa ya nyumba yenye ulikuwa unalipa, hii pesa unapelekanga wapi? Nikasema hiyo pesa hata huwa siioni, maana yake hata kazini nilikuwa nimechukua loan na hiyo pesa bado huwa inakatwa sasa kwa hizo loan, lakini hii ingine ni ya wale watu wenye nilikuwa nimechukua kwao, ndio ilikuwa tusaidiane. So kwa agreement yangu na wewe ilikuwa ukifika tutasaidiana kulipa. Sasa hii maswali unaniuliza inatokea wapi? Akasema basi fanya hivi, hiyo pesa sitalipa, chukua ile pesa yenye ulikuwa unanilipia nyumba na ile pesa yenye ulikuwa unanunua nayo food kwa nyumba, hiyo ndiyo ikusaidie kulipa hayo madeni yenye tuliacha nyuma. So nilistuka sana, nikamwambia ni hivyo tu. Akasema ni hivyo. Mimi kwangu nilikuja nikafikiria ni kama ni ndoto naota, sababu ni mtu akitoka hapa tulielewana vizuri na ni kitu, na hakuonyesha dalili zozote za kuniongelesha namna hiyo, lakini wakati alifika huko hakuwa amenionyesha hata wakati.
Na hakuwa ameonyesha dalili zozote za ama za kukuruka akifika huko, hakuwa amekuonyesha. Wakati mlikuwa kwa mahusiano, alikuwa ni mtu mwenye unaamini kabisa?
Alikuwa ni mtu naamini kabisa, alikuwa ni mtu naamini kabisa. Sikujua kama anaweza niruka. Juu nilikuwa kila kitu yangu hata ningemwambia hata kabla sijaambia bibi mkubwa, ningemwambia juu nilikuwa na mtrust zaidi.
So wakati alikukataza
So wakati alinikataza. So wakati alinikataza hiyo siku nilikuja nikakata simu. Kesho yake tena bado nilimpigia. Kumpigia simu akachukua simu. Akasema tuongee lakini tusiongee mambo na pesa. Nikasema kwa nini? Akasema kama itakuwa ni kuongea mambo na pesa, kuanzia leo usinipigie simu. Na akakata simu yangu. So kuanzia hapo, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mazungumzo mimi na yeye.
wa mazungumzo,
Nilikuja nikaenda kwa wazazi wake, nikakaa na wazazi wake kujaribu kuongea nao. Wazazi wake pia walinijibu tu ni kama, yani kama sasa hawakuona umuhimu.
umuhimu wako ushaishia hapo,
Ushaishia hapo. So wote waliniweka tu mbali. Mazungumzo ile wananiambia tu wewe tutamuongelesha, tutamuongelesha na inaishia hapo. Ikawa saa zingine nikipiga simu hata hawachukui simu zangu. So mi nikajua sasa huko sina changu na kule pia sina changu, nipambane na hali yangu. Hapo ndio nilianza kupambana na hali yangu. Na kuambia Jael, kwa hiyo wiki ile niliona, pengine naweza sema ni Mungu tu ndiye anaweza sema. Sababu nilikuja nikawa na stress yenye sijai kuwa nayo. Maana wenye pesa wanataka, loan wanakata, pesa nazo hazionekani. Hapo ndio kuna siku mwenye nilipeleka, mahali nilipeleka hiyo pesa, mwenye alifanya nikafanya hiyo shughuli naye pia haniongeleshi.
na mwenye ulipeleka kuongeleshi.
Hapo ndio ilifika wakati nikaona sasa hata ni vizuri nitoke katika hii dunia.
Mke wangu mkubwa alikuwa ameenda nyumbani, kwetu nyumbani Busia. Kule naye pia wanataka pesa. Mara watoto wamefukuzwa school fees. Saa hiyo sina pesa. Pesa ndiyo iliishia kwa hiyo shughuli nyingine. Sasa hapo ndio nilifikiria nikaona hata afadhali nikufa, nitakuwa nimepumzika. Nikapanda kwa gorofa ya juu, nilikuwa nakaa kwa nyumba ya gorofa. Nikaja nikapanda kwa gorofa mwisho, nilikuwa nakaa third floor. So nikapanda fourth floor. Nikasema sasa nataka kujirusha chini, maana shida zimekuwa mingi, afadhali niziondokee. So kabla sijapanda huko juu, nilikuja nikapigia bibi yangu simu. Nikamwambia bibi yangu, nikasema nimetaka kuongea na wewe mara ya mwisho. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi nimechoka na dunia. Sasa mimi naona tu afadhali nikufe, lakini nikufa hao watoto wangu usije wakaacha wakateseka.
Ukahangaika.
Walinde vizuri. Bibi wakati alisikia hivyo, ndio bibi sasa akajua hapo mahali imefikia ni kubaya. Bibi akapigia relative wangu mwingine hapo simu, akamuelezea akasema, kimbia huko kwangu maana kumeharibika. Juu mwenye alipigia simu ananiita baba kwa ukoo, kwa familia, ni mtoto wa ndugu yangu. So wakati alimpigia simu ndio sasa akamwambia kimbia huko kwangu, maana kule kwangu hapo kwangu kumedoka, baba yake anataka kujinyonga, anataka kujirusha chini. Sasa huyo kijana akakimbia tu kufika, sasa akafika. Sasa mimi before kwanza kabla sijaambia bibi nilikuwa na vinywaji pombe. Sasa hiyo sasa kunywa, nikunywe ndio nipate ile courage ya kujirusha chini. So wakati kijana alikuja, in fact alikuja kama tayari nishapanda kwa gorofa, sasa nataka kujirusha, kijana akanishika mguu. Akasema, anko, nini unataka kufanya? Nikasema mimi nataka kujirusha chini. Akasema kwa nini? Nikasema sioni umuhimu wa kukaa katika hii dunia. Akaniambia kaa kwa hii dunia upambane na zile shida wewe mwenyewe ulileta. So unaona hiyo bado ni matusi. Lakini sasa ningefanyaje? Juu hizo shida ni mimi mwenyewe nilizileta. Akanishika mguu kisha akanitoa hapo mahali nilikuwa. Nikaingia kwa nyumba akaanza kunicancel, akasema kufa sio suluhu. Maana ukufa sasa ndio unaongeza shida juu hao watoto wako sasa wataanza kuteseka sababu ya zile shida ambazo ulileta wewe mwenyewe. Kaa utafute njia vile unaweza recover ili ukae ulee watoto wako. Maana hawa watoto wako sio walifanya ufanye zile vitu ulifanya. Ni wewe mwenyewe na tamaa yako ndio ilifanya ukafanya hizo. Sasa ukisema sasa una commit suicide, hiyo sasa ni watoto, utakuwa umetransfer shida zako kwa watoto. Na sasa hapo nikamsikiza, nikarudi chini, nikakaa. Lakini sababu ya ile stress ambayo nilikuwa nayo, nilikuja sasa nikajiingiza kwa pombe. Sasa kulewa, kulewa, kulewa. Ikawa kila siku ni kulewa. Nilikuwa na plot yenye nilikuwa nimenunua. So nikatafuta watu, nikauza hiyo plot ili niende nilipe hizo madeni. Nikauza nyumba. Baada ya kuuza nyumba, sasa ikawa nyumba pia imeenda. Ikawa nyumba pia imeenda. Sasa sina chochote. Na nikajiingiza bado, nikaendelea sasa.
Uliuza hiyo plot ulikuwa ume nini?
Niliuza hiyo plot yenye nilikuwa nimenunua. Maana sasa wenye pesa walikuwa wananipeleka, walikuwa wamenipeleka bamba tu bamba. Sasa ikabidi nianze kuuza assets zenye nilikuwa nazo ili nilipe hayo madeni yaniondokee. Baada ya kuuza hiyo, sasa ile stress sasa bibi pia yuko, bibi ananitukana anasema sasa angalia mipango zako za kando wewe, ile maisha ambayo imekuweka.
Maisha zimekuweka. Imekuweka.
So wakati sasa unataka kurecover na ukiingia kwa nyumba bado mtu anakukumbusha, bado ile stress unakuwa inaongezeka tu, unazidi kuwa nayo. So hapo ndio bado hiyo stress ilizidi kuwa na nikazidi kulewa. Sasa ikawa sasa mtu mwenye naweza ongea naye ni pombe peke yake. Juu nikiingia kwa nyumba pia hakuna amani, maana nimeuza mali ya watoto sababu ya mpango za kando. Unaona, nimeuza ile pesa, ile pesa yenye nilikuwa nayo kwa account yote nilimalizia, sababu nikianza kukumbuka kuanzia secondary mpaka college, mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo.
Kwa kazi. Mkauza vyumba vyote ulikuwa umeshanunua sababu yake.
Unaona? So hiyo ndio ilikuwa inanipatia stress. Kwa hiyo stress na ulevi ilichangia mpaka hata kazi pia kuja kuisha. Maana sasa nilikuwa nakunywa na hata kazi siendi. Nikishaingia kunywa, nikishapata mshahara naenda kwa pombe, juu sasa ni pombe ishaingia kwa mwili, sasa mafikiri yangu yote nafikirianga tu pombe. So hapo ndio ilikuja ikachangia mpaka hata kazi pia ikaja ikaisha. Baada ya kazi kuisha sasa ndio nikaingia kabisa kwa ulevi. Sasa nikakunywa pombe yote, iwe ni chang'aa, iwe ni gani, iwe ni gani, yote sasa ile pombe yenye haina adabu.
Cocktail.
Yeah. So hapo hapo wakati sasa nilikuja kukutana na watumishi wa Mungu, wakaanza kunifanyia counseling na kuanza kunielezea habari ya wokovu. Hapo ndio nilikuja nikajipata kanisani, nikapelekwa, nikaenda kanisani, nikahubiriwa na nikaja kuokoka. Saa hii mimi nimeokoka, mimi ni mwinjilisti ya katika kanisa la Faith Alive. Kabla ya uokovu, sasa hapo wajua nilikuwa napeleka mbio sababu ya time, lakini sasa wacha nirudi nyuma kidogo nikuelezee yaliyonipata katika njia ya ulevi. Juu ni mingi, lakini nitataja tu ya ugonjwa peke yake, sababu kuna ingine hata nililewa, kuna mahali nilikuwa nimeenda kulewa, tukachokozana kwa gari, tukarushwa kwa gari tukarushwa kama magunia. Nikajipata pale na maaskari kando ya barabara. Maaskari wakanibeba katika gari yao, wananipeleka mochari juu wanajua nimekufa. Kunipeleka Mama Lucy, tulikunywa tukalewa sana, kuingia kwa gari tukachokozana.
Mulikunywa mkalewa sana ama ni vipi?
Kuchokozana, wenye gari, makanga wa hizo gari wakaanza kuturusha nje. Sasa kwa ile kama gari inaenda, kwa ile kunirusha nje, walinirusha nje na nikajigonga kwa barabara.
Kaa gari inaenda.
Sasa hapo ndio maaskari walikuja hapo wakanibeba, juu mimi sikujua kuanzia hapo nini ili happen. Lakini baada ya kupata fahamu ndio niliambiwa nilipelekwa Mama Lucy wakiwa wanadhani nimekufa, lakini wakati nilifika pale wakienda kuniingiza mochari ndio wakaona bado napumua, wakaniweka kando.
Mama Lucy kuna kwanga na mochari.
Mama Lucy kuna mochari. So hiyo ilikuwa ni attempt moja.
Reservation ama mochari?
Ya?
Wako na reservation ama ni mochari?
Ya, wako na hospital, wako na, no, wako na mochari pia. Mama Lucy wako na mochari. So hiyo ni attempt moja ya ulevi. Attempt ya pili, nilienda kule nyumbani nikakunywa mahali kwa boma la mtu, kwenda cross yard naenda kwangu, ndio nikajipata katika shimo la choo. Choo yenye ilikuwa imechimbwa lakini bado haijafunikwa. Nikajipata hapo ndani, nikaanguka hapo ndani. Bahati mzuri maji haikuwa, ilikuwa fiti kama 20 za kwenda chini.
Hukuvunjika?
Sikuvunjika wala sikufa, bado nikaondolewa hapo. Hiyo ilikuwa ni attempt ya
Na ni vipi watu walijua uko hapo ndani?
watu kujua niko hapo ndani. Ilikuwa yani ni Mungu tu, maana mimi nilikaa hapo, lakini sasa kupiga nduru juu sasa wakati nilianguka hapo pombe ulevi iliisha.
Ni Mungu tu.
Kwanza kupiga nduru, ile sauti wajua ikitoka ndani ya choo, ndani ya shimo ndio ipatikane kule juu, lazima itafutwe sana. So kuna yule alikuwa ameenda kujisaidia usiku na alikuwa karibu na hiyo shimo. Sasa akasikia kuna sauti inakuja, lakini hiyo sauti inatoka kwa mbali. Ndio mtu akasema hapana, hii sauti tu yenye na akaanza kusongea mahali hiyo sauti inatokea, ndiye akafika karibu na hiyo shimo na akasikia hiyo sauti sasa inatokea ndani ya shimo. Sasa ndio wakajua kuna mtu hapo ndani, na ilikuwa ni usiku. Sasa ndio wakaleta kamba wakanirushia, nikajifunga, wakanivuruta, wakanitoa.
Na bado hukuacha.
So bado sikuacha pombe. Bado sikuacha pombe. So hiyo ilikuwa sasa ni ya pili sasa. So ya tatu ni ugonjwa ilikuja sasa ikanivamia. Ugonjwa yenye hata mimi mwenyewe singejua hiyo ugonjwa ilitoka wapi. Nikawa mgonjwa kabisa, kwenda hospital kwenda kupimwa, nikaambiwa niko na appendix. So kwa hiyo appendix nikaambiwa nitafanyiwa surgery, lakini yote ilikuwa inatokana na mambo na kulewa.
True.
Yote ilikuwa inatokana na mambo na kulewa.
Maana saa zingine nalewa, stress mingi, nikumbuka pesa zilienda, nikumbuka saa hii sina kazi, nikumbuka kachungwa kaliniacha, nikumbuka vitu mingi.
Na stress, kukumbuka pesa zako zilienda
So mali ilienda pia, ploti nilikuwa nayo niliuza, nini niliuza, hata gari niliuza.
na mali ilienda pia.
So vitu kama nilikuwa na gari pia.
Ah, ulikuwa na gari pia.
Nilikuwa na gari pia. Pia niliuza tu kwa hiyo process ya kujikomoa katika hayo madeni. Unaona? So hiyo yote ndiyo ilichangia mimi kuwa na hiyo stress yote. Hiyo ndiyo ilichangia.
So ukapata ugonjwa, ulikuwa uende utibiwe appendix sasa.
So ilikuwa niende nifanyiwe appendix, surgery ya appendix. So Mama Lucy wakaniambia ningoje nikae, na hiyo ilikuwa sasa ni 2020. Wakati sasa corona nayo ilikuwa imeshika kabisa. So kupata nafasi pale Mama Lucy ya kulaza hata kwa kitanda ilikuwa ni ngumu.
Ikawa ni ngumu.
Wakaniambia nirudi kwa nyumba. Nipewe tu madawa nitakuwa na meza. Na tayari washaniambia ni lazima nifanyiwe surgery. Tena wananiambia nirudi kwa nyumba watanipatia madawa.
Urgently.
Nikarudi kwa nyumba. Wakati nirudi kwa nyumba bado niliendelea tu kuumia. Juu hiyo wakati hata choo pia sikuwa naenda. Nilikuwa nimefunga choo kwenda choo karibu wiki mbili kama siendangi choo. Sasa hiyo ugonjwa ikawa inaniuma, inaniumiza, inanipeleka choo siendi, tumbo imefura.
Inakupeleka, inakupeleka.
Sasa tena nikarudi huko. Kurudi huko tukapata daktari mwingine akasema, kaangalia hiyo faili yangu akasema, si wewe ulikuwa ufanyiwe surgery, mbona haukufanyiwa? Nikasema sijui. Akasema sasa kaa hapa urudi tena uende ufanyiwe scanning. Baada ya kufanyiwa scanning ukuje tuangalie vile unaweza fanyiwa leo surgery. Wakanichukua tena wakanipeleka kufanya scanning. Kumaliza scanning akaja akaangalia hiyo ripoti akasema hii ripoti iko urgent. Sijui ni kwa nini walikuwa wamekutuma nyumbani. Sasa kaa hapa ungojee. Usiku tunakuadmit kwa kitanda, kesho tunakufanyia surgery.
Fanyiwa surgery.
Mimi nikakaa. Wakati ilifika saa 6 usiku, huyo huyo daktari tena akarudi. Kurudi akaniambia tumeonyeshana kwa daktari mkubwa, lakini amesema hawezi akachukua hii ripoti ya scanning. Kwa hivyo amesema anataka CT scan. Vile anataka CT scan na hapa hatuna mashini ya CT scan. Sasa itabidi uende ukuje na ulete hiyo pesa. Juu tunataka 18,000 ndio tukupeleke na ambulance yetu Kenyatta ama mahali popote ama Mata ufanyiwe CT scan alafu tukurudishe ndio wakufanye surgery kesho. Hiyo 15,000, hiyo 18,000 hiyo usiku hatukuwa nayo. Tukamuuliza option, akasema option nyingine ni nyinyi wenyewe mnaweza jipeleka. Mnaweza jipeleka mahali CT scan iko, ile kitu sisi tunataka tu hiyo report ya CT scan.
CT scan.
So ilibidi tutoke, maana hiyo pesa hatukuwa nayo 18,000. Na saa hii hata kutoka mimi sikuwa na nguvu, hata kutembea singeweza kutembea. Ilibidi sasa nianze nibebwe. Nikaenda kwa ndugu yangu ambaye anaishi Nasra, nikalala huko. Kesho yake nikapelekwa sasa tena kwa nyumba. Hiyo pesa bado hakuna, 18,000. Ndio baada ya siku mbili tukapata hiyo pesa. Kupata hiyo pesa sasa tukaenda German Medical. Sasa hapo ndio nilienda nikafanyiwa CT scan. Baada ya kufanyiwa CT scan ndio sasa tena nikapelekwa Jamaa Hospital. Jamaa Hospital
Ulipofika Germans doctor ukafanyiwa scanning, uliambiwa ni nini ulipata hapo ndani?
wakati nilifika German Hospital kufanyiwa scanning, kuna msichana mmoja alikuwa amekaa kwa kompyuta na yeye ndiye alikuwa ametupeleka, yeye ndio tulikuwa tumejua hapo. Na nikaingia na daktari katika hiyo chumba cha kufanyiwa CT scan. Daktari akanifanyisha, akanilalisha kwa hiyo mashine. Sasa wakati tulitoka, huyu msichana akatuambia, daktari ashakwambia nini ambayo iko kwa tumbo yako? Nikasema si, daktari hajasema ugonjwa yoyote. Akasema wakati nilikuwa pale kwa kompyuta kuna kitu niliona. Niliona kuna kitu imefura ndani ya tumbo. Na sijui kama hiyo ndio ripoti yenye daktari ataandika, lakini kulingana na mimi itabidi leo leo uende ufanyiwe surgery. Leo leo uende ufanyiwe surgery. Maana hiyo kitu nimeiona iko ndani ya tumbo na imefura na iko red, which means inaweza pasuka wakati wote. Sasa mimi wakati tulingojea ripoti ya daktari, ripoti ya daktari naye akaandika tu, akaweka na akaweka tu appendix.
Hakuweka hiyo yenye ulikuwa umeelezwa.
Hakuweka hiyo ingine, akaweka appendix. So kwenda Jamaa Hospital, Jamaa Hospital
Na ni huyo msichana bado alikueleza kwamba umebakisha masaa?
Huyo msichana ndiye aliniambia, akasema ukitoka hapa ambia mwenye anakuendesha kwa gari apeleke hiyo gari polepole, maana hiyo kitu yenye nimeona ndani ya tumbo lako linaweza pasuka wakati wowote. Kwa hivyo hiyo kitu haifai kufika kesho kabla hujafanywa surgery. Ikifika kesho hautakuwa, maana iko karibu sana kupasuka vile nimeiona. So wakati niliingia gari nilikuwa najua kesho haitafika kulingana na ile uoga yenye nilikuwa nimetishiwa.
Na daktari hakuwa amekueleza kitu kama hiyo?
Daktari hakuwa amenieleza kitu kama hiyo, lakini huyu msichana ndiye aliniambia, akasema naye pia ameona vile ameona, na akaniuzia uoga zaidi. Uoga yenye mimi sasa ilikuja ikakaa ndani yangu, nikajua hata sasa kesho mimi nimeenda.
Umeenda.
Lakini kulingana na ripoti ya daktari, daktari naye alikuwa ameandika tu appendix. Sasa wakati nilienda Jamaa Hospital, wakatuambia wanataka 400,000, 400,000. Na sisi ile pesa tulikuwa nayo, tulikuwa tumebakisha only 400. Na hawa wanataka 400,000 na sisi tuko na shilingi 400 peke yake. Hiyo ndio pesa tumebakisha. Sasa hapo ndio, na tayari ule msichana ashaniambia kesho haitafika. Na si saa hizo tuko na shilingi 400 na hao wanataka 400,000. Sasa mimi nikajua hata hii kutoka kwa shilingi 400 kutafuta mpaka ifike 400,000 itafika saa ngapi? Na hiyo sitafika kesho. Kukaa kidogo ndio ndugu yangu ambaye ni pastor akapigia rafiki yake simu. Huyo rafiki yake ni daktari. So wakati alimpigia akasema, daktari, niko hapa na mgonjwa hapa Jamaa Hospital na nimemleta afanyiwe surgery. Na ile pesa ambayo inasemekana hapa siwezi nikapata hii pesa. Uko wapi saa hii utusaidie? Ndio huyo akasema, mko wapi? Tuko Jamaa Hospital. Akasema mimi ndio surgeons tu wao, na hata saa hii nilikuwa naitwa nikuje hapo, nikumaanisha huyo mgonjwa wako ndio nilikuwa naitiwa. Pia akasema labda ni yeye, maana tumekaa hapa tunajaribu kubagain nao kama tunaweza muweka kwa kitanda tuende tutafute pesa, lakini wamekataa. Ndio daktari akasema fanyeni hivi, hao hawatakubali. Lakini mimi vile mimi ndio huwa nawafanyia surgery na niko na hospital yangu, mbebe huyo mgonjwa wako mmlete hapa mahali niko. Ndiye akatuambia hospital yake ni St. Jude's.
Mkaenda.
Tukaenda Komarock, St. Jude's Komarock. Sasa ndio tena tukaenda Komarock. Wakati tulifika pale ndio nikalazwa pale. Akawaambia hata haina haja tuongee mambo na pesa, wacha mgonjwa akae kwa kitanda, si tuanze kuongea vile tutaokoa maisha yake. Wakati yeye pia naye okay, wakati aliangalia hii x-ray, hii scanning, aliona akasema okay, hii scanning ni ile ambayo iko serious. Ni emergency.
Iko na urgency.
Iko na urgency, inatakiwa ifanyiwe haraka, lakini ile haraka yenye itafanyiwa nitamfanya kesho. Nikauliza huyo daktari nikasema, wewe unamaanisha nini ukisema utafanya surgery kesho? Akasema si ni hivyo tu, tutafanya kesho. Nikasema sasa ni surgery utakuwa unafanya ama utakuwa unafanya postmortem? Akaniambia kwa nini unasema ni postmortem? Nikasema maanake nimeambiwa mahali kulingana na vile nimeelezwa, nimeambiwa kesho sitafika.
Kulingana na vile umeelezwa.
Sasa ukisema ati utanifanya kesho, hiyo ni kumaanisha hata kesho hautakuwa unafanya surgery, utakuwa unafanya postmortem. Akasema huyo mwenye amekuambia sio Mungu. Mungu peke yake ndiye anajua ile masaa na dakika yenye wewe unafaa utoke katika hii dunia. Kwa hivyo amini, kesho tutakufanya surgery.
Mpaka kesho.
Akasema niko na sababu zangu. Akasema kitu ya kwanza, wakati ulikuwa unafanyiwa CT scan, si kuna maji umepewa ukakunywa? Nikasema yeye, kuna maji nimepewa nikakunywa. Akasema sasa surgery yoyote huwa haifanyiki ukiwa na kitu yoyote kwa tumbo.
So ulivumilia mpaka kesho yake.
So ilibidi nivumilie mpaka kesho yake, lakini kwa hiyo masaa, maana nilikuwa najua kesho haitafika, niliomba wenye walikuwa hapo nikasema mnipatie credit ya simu, nataka kuongea. Wakasema twende na simu yako. Nikasema hii simu inabaki hapa. So hiyo credit nikawa nalala nikipiga, sababu nilikuwa najua kesho haitafika. Bahati mzuri kesho ilifika.
Kwa hivyo ulikuwa unaaga watu wako.
Ilikuwa ni njia ya kuaga watu wangu.
Kwa ufupi tu, what can you tell that your lady mwenye aliweza kukutapeli and what message can you send to men who have fallen trap of such kind of ladies?
Ile naweza mwambia hivi, kwangu mimi mwenyewe nimeokoka saa hii, nimemsamehea. Lakini Ni namwambia tu asiwe anafanya vitu kama hizo, maana hizo ndio huwa zinaleta mauaji.
And to men?
Na kwa wanaume mimi nitasema ya kwamba tujihadhari na yale ambayo tunafanya, tusije tukaanza kuregret baadaye.
Thanks so much. To my good viewers, I believe this is a story that will inspire most of the men, especially those ones who have fallen trap of con ladies. Especially right now, we are heading to a festive season, so be at an alert. I'm your host, Jael Msumba. Till next time, bye-bye.